عيسى ابن مريم يا حبيب محمد، بشرت يا روح الإله بأحمد. فعلى البتول وابنها حلل الثناء، وسلامنا من متهم أو منجد. بشرت يا روح الإله بأحمد، صلى عليك الله في عليائه، يا ابن البتول خليل كل موحد. صلى عليك الله
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulul wafa, amma ba'd. Tunakukaribisha katika kipindi cha maisha ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, kulingana na ufahamu wa Uislamu ama mtazamo wa Uislamu. Tukiwa tuko katika episodi ya 17 ambayo kwamba tuliahidi kuzungumzia kuhusu kuinuliwa Nabii Isa kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya watu kupanga njama za kutaka kumuua Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Na ilikuwa tumefika kwamba yule msaliti Judas Iscariot kama wanavyomuita alikuwa amefika na kikundi cha mapolisi katika bustani ambayo kwamba alikuwa Nabii Isa, ama katika nyumba iliyoko katika bustani ambayo kwamba nyumba ile Nabii Isa alikuwa ndani, huku akifanya ibada ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Judas alipofika kwa Nabii Isa, Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Isa, manake Judas alipokuwa nje akaambiwa, sasa wewe ingia ndani ukamtoe huyo Nabii Isa ili tumshike tumpeleke kwa mfalme, kwa amri aliyokuwa ametoa mfalme kwamba nileteeni huyo Isa alayhi wa ala nabiyina assalam. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam pia yeye alikuwa afahamu kwamba leo ni siku ya fitna na leo ni katika siku ambayo kwamba mimi nataka kudhuriwa. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam akiwa amekaa, akatokea yule Judas. Alipoingia ndani, Nabii Isa ajua kwamba huyu ndo msaliti alokuja kunisaliti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale akafanya miujiza yake kwa kumwambia Nabii Isa, idh qala Allahu ya Isa, mkumbuka Mwenyezi Mungu alipomwambia Isa, inni mutawaffika, hakika yangu mimi nitakupa usingizi wa kisawa sawa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumia mutawaffika, ambapo kwamba hii neno la mutawaffika yaweza kuja kwa tafsiri ya kwamba mutawaffika mwenye kukufisha, lakini kulingana na hapa katika kisa cha Nabii Isa huwezi kutafsiri mutawafika ni mwenye kukufisha, kwa sababu Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam hakufishwa. Na pia utaona katika lugha ya Kiarabu hata katika Qur'ani tutakavyoeleza huku mbele, utaona neno la mutawafika sio kwamba yaja kwa maana ya kufishwa peke yake, yaweza kuja kwa namna pia ya kufanya nini, ya kupata usingizi mzito. Yani mtu anapolala ile kutembelecho Waswahili wanavyosema kulala fofofo, maana yake pia unaweza sema nini, mutawafika. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Nabii Isa, inni mutawafika, hakika yangu mimi nitakupa usingizi, wanavyosema usingizi wa pono, nitakupa usingizi mzito we Nabii Isa, warafi'uka ilayya, kisha baada ya kupata ule usingizi, rafi'uka, nitakunyanyua, ilayya, kuja huku kwangu, wa mutahiruka, na nitakutahirisha, min alladhina kafaru, kutokana na wale walokufuru, wajailu alladhina, na ni mwenye kujalia mimi Mwenyezi Mungu mwenye kujalia, alladhina, wale ambao kwamba tabauka, wamekufuata wewe, fauqa alladhina, juu ya wale ambao kwamba kafaru, wamekufuru, ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya kiyama. Thumma ilayya, kisha kwangu mimi, marji'ukum, ndio maregeleo yenu, fa ahkumu bainakum, tahukumu baina yenu nyinyi, fima kuntum, katika yale ambayo kwamba mlikuwa nyinyi, fihi, ndani yake, takhtalifuna, mwafanya nini, mwakhtalifiana, yani mwapishana. Hapa kuhusu mutawafika, wanazuoni wanasema almuradu bilwafati hahuna, ile mapendeleo iliyopendelewa katika ile mutawafika hapa, annaumu, ni usingizi, kama qala taala, Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, kwamba Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye kwamba huwafisha nyinyi usiku, wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari, na ajua yale ambayo kwamba mwayafanya wapi, mwayafanya mchana. Kwa hivyo hapo waona yatawaffakum bil-layli, yani Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye kwamba anawafisha, la Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye kwamba huwapa usingizi mukalala, bil-layli, usiku. Mwenyezi Mungu ametumia kalima cha yatawaffakum kama alivyotumia kule mutawaffika. Kwa hivyo neno la tawaffa yaweza kuja ni kufa, tawaffa yaweza kuja ni kupata usingizi mzito. Wakala taala, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu kukuonesha hili hili neno laweza kuja kwa maana ya kufisha. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kuonesha aya ya kwanza nilokusomea ni kukuonesha wewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumia kalima cha tawaffa kwa maana ya kupatia mtu usingizi. Na aya ya pili nililosoma ni kukusomea aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atumia neno la tawaffa kwa kuonesha anafisha, ili kukuonesha wewe hili kalima ama hili neno la tawaffa yaweza kutumika kwa kulala usingizi mzito, na vile vile yaweza kutumika kwa kufishwa. Na kwa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salama specifically twatumia tawaffa iliyotumika kwa Nabii Isa ni kupewa usingizi, kwa sababu itikadi yetu sisi Waislamu ni kwamba Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam hakuuawa wala hakufa. Na ndio hapo utaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adabu za kuamka unapomaliza usingizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua ya kuamka, akatuambia unasema alhamdulillahi alladhi ahyana, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuhuisha sisi baada ma amatana, baada ya kutufisha. Kuonesha kwamba mwanadamu anapokuwa amelala huwa ni nusu ya kufa, yani ihesabika ni kama umekufa. Ukiinuka ndio alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Kwa hivyo Nabii Isa pia yeye ilitumika kalima cha tawaffa kwa sababu kulala ni nusu ya kufa, na kwa sababu yeye ilikuwa ni lazima alale ili ndio apate kuinuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna namna nyingine ambayo kwamba Mwenyezi Mungu angeweza kumuinua Nabii Isa isipokuwa ni kwa kumpa usingizi kisha kumuinua. Kisha ukisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfisha Nabii Isa pale kisha akamfufua baadaye kule juu, tutakuuliza ilikuwa kuna haja gani ya kumfisha kama atamuinua? Lengo ilikuwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe usingizi ndio muinue. Ingelikuwa ni kumfisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemfisha pale achukuliwe azikwe, iwe mambo imekwisha. Na hapa pia kulipatikana kitu ambacho kwamba chaitwa substitution theory. Substitution theory maana yake ni kwamba huyu Judas alipokuja, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Isa inni mutawafika. Yasemekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuinua Nabii Isa kumchukua kumpeleka kwake baada ya kwamba amepata usingizi. Kisha ile sura image ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam akapatiwa huyu Judas. Substitution theory, akakuwa substituted Nabii Isa. Kisha yule alopatiwa zile sura na umbo la Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam ikawa ni nani? Ikawa ni Judas. So Judas akawa anaonekana kwa sura za Nabii Isa, lakini sio Nabii Isa. Nabii Isa mwenyewe tayari ashachukuliwa na kunyanyuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupatiwa nini? Baada ya kupatiwa usingizi. Kwa hivyo Judas aliwekwa mahali pa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Kwa sababu ya nini Judas kuwekwa mahali ya Nabii Isa? Kwa sababu apate malipo yake ya usaliti, na ndiye aliyepata adhabu zote zile ambazo kwamba sisi twaziona ama twazisikia watu wakizungumza kwamba Nabii Isa alizungushwa barabarani akipigwa, Nabii Isa alipatiwa crown ya miba, Nabii Isa alisulubiwa, Nabii Isa alipigwa na mbele ya watu tena akiwa uchi. Adhabu zote hizi ikiwa zilipatikana, hakupewa Nabii Isa alayhi wa nabiyina salam. Alopatiwa adhabu hizi zote ni Judas, kwa sababu alikuwa na sura za Nabii Isa. Tayari Nabii Isa sura yake imebadilishwa, akapatiwa Judas. Judas ndo alopitia ile hukumu, ndo aloshikwa akapelekwa kwa mfalme, mfalme akahukumu, sasa huyu auliwe, akachukuliwa, akaadhibiwa, akapigwa mpaka kusulubishwa. Huyu ni Judas, na haya ndiyo malipo yake ya usaliti ambayo kwamba alikuwa amemsaliti Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Bali na wanazuoni wengine wanasema katika ile aya lilotangulia kusoma katika episode ya 16, Ile aya baada ya wale wafuasi wa Nabii Isa walipomwambia tuteremshie meza ya chakula kutoka mbinguni, na Nabii Isa alayhi wa ala nabina salam akaomba na meza ikateremshwa. Lakini kumbuka nilikuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia ahadi akawaambia, inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, kwamba mimi meza nitateremsha, lakini yoyote atakayekufuru baada yenu nitampiga kichapo cha adhabu ambayo kwamba sijawahi kumchapa mtu mwingine yoyote. Baadhi ya wanazuoni wanasema hii aya ya mzungumza Judas alopigwa kichapo ambayo kwamba haijawahi kuchapwa mtu mwingine ni Judas, baada ya kufanya nini? Kumsaliti Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Ndio kwa sababu ya nini? Kwa sababu Judas alikuwa ni katika wale waloona meza ikishuka. Judas alikuwa ni katika wale walofunga siku 30. Judas alikuwa ni katika wale walokula chakula iloshuka na meza kutoka peponi, kisha baadaye akakufuru kwa kumsaliti mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Ikawa ile adhabu aloizungumza Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida itakuwa ni yenye kumpata nani? Kumpata Judas. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuhusu haya ya kubadilishwa Nabii Isa, hapa nimeeleza kwamba uso, image ya uso ya Nabii Isa ilimtoka Nabii Isa akapatiwa ile image nani? Alipatiwa ile image Judas, ili ipatikane mtu ambaye kwamba atafanyiwa yale wanaotaka kumfanyia, kama tulivyosema kwamba ni substitution a theory. Sasa hapa theory hapa tutaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili anatueleza namna ilivyofanyika. Mwenyezi Mungu atuambia wa qaulihim, na kauli yao wale Mayahudi walipokuwa wakizungumza, inna qatalna almasiha, hakika yetu sisi tumemuua Masih, Masaya, Isa ibn Maryama, Isa kijana cha Maryam, Rasulallahi, tena mtume wa Mwenyezi Mungu. Wama qataluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apinga, asema wama qataluhu, hawakumuua Nabii Isa alayhi salam, wama salabuhu, wala hawakumsulubisha Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, walakin, lakini kilichofanyika ni nini? Shubbiha lahum, walifananishiwa sura kama ya Nabii Isa, lakini siyo nani? Nabii Isa. Wao wakadhania wamemuua Nabii Isa, wamemsulubisha Nabii Isa, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari warafi'uka ilayya, Mwenyezi Mungu asema tutakuinua uje huku kwetu sisi. Wa innal ladhina, na hakika wale ambao kwamba ikhtalafu, walikhtalifiana fihi, kuhusiana na Nabii Isa, la fi shakkin, wako katika shaki, minhu, ma lahum bihi min ilmin, hawana ujuzi wowote ama elimu yoyote, illa tibaa dhanni, isipokuwa wao wanafuata dhanna tu. Wala kwamba walikhtalifiana kwa Nabii Isa, hawajui ukweli wowote kuhusu Nabii Isa, wao ni dhanna tu wanafuata. Wama qataluhu yaqina, Mwenyezi Mungu asema hawakumuua kihakika, kiukweli, bali rafa'ahu Allahu, alimuinua yeye Mwenyezi Mungu, ilaihi, kwake yeye. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu, azizan, ni mshindi, hakiman, tena mwenye kufanya nini? Mwenye kuhukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ni yeye ni azizun, ndio akakuwa yeye ni hakimun. Kwa hivyo kama yule mmoja alikuwa akisoma Qur'ani, Alimamu Shaabi kama sijakosea, safari moja alikuwa anasoma Qur'ani ile aya ya Mwenyezi Mungu kwamba wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima fa'ala nakala min Allah, jazaan bima kasaba nakalan min Allah wa kana Allahu azizan hakima. Yeye badala ya kusema wa kana Allahu azizan hakima akasema wa kana Allahu ghafuran rahima. Hapo kando yake alikuwa kuna mbedui. Mbedui ni wale Waarabu wa mashambani ambao kwamba lugha yao ni safi na ni mahodari sana katika lugha. Akasema aya yaanza wasariqu wasariqatu, mwizi wa kiume na mwizi wa kike, faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao miwili, jazaan bima kasaba, malipo kwa yale ambao kwamba wameyachuma. Jazaan bima kasaba, malipo kwa yale ambayo kwamba wameyachuma. Sasa itakuwa vipi kwamba huyu mwizi mwanamume na mwizi mwanamke wakatwe mikono, kisha Mwenyezi Mungu mwisho amalize aya kwa kusema wakana Allahu ghafura rahima? Haiwezi kuwa Mwenyezi Mungu ni ghafur rahim. Angelikuwa ni ghafur rahim, kwa hii aya tunayoizungumza angelikuwa amewasamea wale wawili, lakini kwa sababu tayari amepitisha hukumu jazaan bima kasaba nakalan min Allah, hali ya kuwa ni adhabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Hii aya kuisha wakana Allahu ghafuran rahima kilugha itakuwa ni makosa. Ndio Imam Shabi alipoangalia akasema wakana Allahu azizan hakima, awe Mwenyezi Mungu ni aziz, ni mshindi, hakima ni mwenye kuhukumu. Ndio ule mbedi akasema naam, kwa sababu Mwenyezi Mungu azza fahakama, Mwenyezi Mungu amekuwa ni mshindi, ndio kwa maana akafanya nini? Akahukumu. Na Mwenyezi Mungu hapa katika sura hii ambayo kama tunaeleza Suratun Nisa, alipomaliza hii aya kwamba bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu alimuinua Nabii Isa kwake yeye, ndio Mwenyezi Mungu akamaliza wakana Allahu, awe Mwenyezi Mungu azizan ni mshindi, hakiman mwenye kuhukumu. Kwa nini Mwenyezi Mungu kusema azizan hakima? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake alivyomweza kuinua Nabii Isa ndio akajiita azizan, tena hakiman, mwenye kufanya nini? Mwenye kuhukumu. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam alikuwa hawezi kupatwa na yote yale ambayo kwamba yanasemekana yalimpata, yale ya kupigwa, ya kuhukumiwa, ya kutiwa jela, ya kupatiwa sijui nini crown ya miba, sijui kusulubishwa, yale yote yalikuwa hayawezi kumpata Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, kwa sababu Qur'ani yatuambia sisi Nabii Isa alipokuwa mdogo alisema wassalamu alayya, amani juu yangu, yauma wulidtu, siku nilozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitakayokufa, wa yauma ubathu hayya, na siku nitakapofufuliwa hai tena. Kwa hivyo Nabii Isa amezungukwa na amani katika maisha yake yote. Ikiwa Nabii Isa amezungukwa na amani, ilikuwa vipi akapatikana na yale ambayo kwamba watu wanadai yalimpata nani? Yalimpata Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Hii iko katika Suratul Maryam. Na ndio hapo utaona mtu yoyote mwenye amani hapatikani na chochote. Hata Imam Shafi radhiallahu ta'ala anhu alipohukumiwa kwa uongo, fitna zilitoka kwa watu wakaenda mpaka kwa mfalme wa siku zile Harun Rashid, wakamshtaki kwamba Imam Shafi ni katika wale wanaopinga ufalme wa Harun Rashid. Imam Shafi kwa lile asaf akashikwa, akatiwa jela, bali siku ya kuhukumiwa imefika, na Imam Shafi ajua vizuri sana kwamba kulingana na zama hizo ilikuwa ukimkhalifu ama ukimpinga mtu, ukimpinga mfalme, wewe hukumu yako ni kunyongwa tu. Imam Shafi alipokuja kuingia katika mahakama siku hiyo akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wote wakaitikia ile salamu, mpaka mfalme Harun Rashid pia akaitikia nini ile salamu. Imam Shafi baada ya kesi alipohukumiwa kunyongwa, Imam Shafi aliinua mkono akamwambia ule mfalme, iko wapi amani ambayo kwamba uliniahidi? Ule mfalme akamuuliza, amani gani nimekuahidi? Asema, nilipoingia nilisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wewe ulinijibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo unayo ahadi, promise, umenipromise mimi amani. Yule mfalme akasema wachaneni na huyu. Ikawa ndio sababu ya Imam Shafi kuponea na kutouawa kwa sababu ya kutumia hikma ya kwamba ulinipromise amani. Sasa ikiwa huyu Imam Shafi alipona kuhukumiwa kwa sababu ya salamu, assalamu alaikum, Nabii Isa asema wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, itakuwa vipi kwamba Nabii Isa alipatikana na yale yote ambayo kwamba vituko ambayo kwamba tuambiwa Nabii Isa alipatikana nayo? Utaona kwamba haya yote ilikuwa hakuna njia, haiwezekani Nabii Isa kwamba alifanyikiwa hayo yote. Tumesema kwamba alosulubiwa na alopigwa na kufanyiwa yale yote ni Judas Iscariot, ambaye kwamba alikuwa ni mmoja katika wale the 12 disciples wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, bali alijilazimisha kuingia katika wale, hakuwa ni katika wale walochaguliwa na Nabii Isa willingly. Huyu alikuja mwenyewe akajitoa kwamba na mimi pia nataka. Nabii Isa akaona nikikataa itakuwa labda watu wanaona mimi ni mbaguzi, ikabidi amefanya nini? Amemchukua. Lakini Nabii Isa alikuwa anajua huyu ana mambo. Wengine wasema kwamba sio Judas Iscariot aliosulubishwa, ni moja akijulikana kama Simon Peter. Katika wale disciples 12 wa Nabii Isa kuna moja ambaye kwamba alikuwa akijulikana kama Simon Peter, ambaye kwamba yasemekana ndo alosulubishwa, na hakusulubishwa kwa ubaya kwamba yeye alimsaliti Nabii Isa, la, alijitolea mwenyewe kwamba wacha mimi nisulubishwe, wewe uokoke Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotueleza katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kunu ansar Allah, enyi mlioamini kuweni ni wenye kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni wanusuru wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama qala Isa ibn Maryam, kama alivyosema Isa ibn Maryam lilhawariyina, kuwaambia wale hawariyin wake, wale disciples wake, man ansari ila Allah, nani ataninusuru mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasemekana hapa ndio Simon Peter au katika wale waliosema qala alhawariyun, wakasema wale disciples, nahnu ansarullah, sisi ndio wenye kukunusuru wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasemekana hapa ilikuwa sio ile tulosema sasa substitution theory, la, hapa ilikuwa ni willingness ya kujitolea. Simon Peter akajitolea, sura za Nabii Isa zikabadilika zikawa ni za Simon Peter. Nabii Isa akainuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akachukuliwa Simon Peter, akapigwa, akatiwa jela na akafanyiwa yale yote ya kufanyiwa mpaka kusulubishwa. Baadhi ya aqwal zasema ni Simon Peter, lakini sio kwa laana kama yule mwingine Judas, la, yeye alifanya hivi ili kuokoa maisha ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina assalam, kama ilivyokuja katika Suratu Saf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa tuambiwa kwamba Nabii Isa alipoinuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa umri gani? Alikuwa na miaka mingapi? Hapa wanazuoni wanatuambia annahu, kwa Nabii Isa rufia ila sama, aliinuliwa kwenda mbinguni, wa huwa ibnu thamanin au thalathin wa thalathina sanatan, aidha alikuwa kijana wa miaka 38 ama 33. Kauli iliyokuwa na nguvu ni kwamba Nabii Isa alinyanyuliwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na miaka 33. Wa muddatu baqaihi, na muda wa kubakia Nabii Isa huko mbinguni mpaka atakaporudi, fi sama, mbinguni mpaka atakaporudi, kama qalahu as-Suyuti, ni kama alivyosema al-Imam Suyuti, laysat mahsubatan, muda ambao kwamba amekaa kule haihesabiwi katika miaka yake. Kwa hivyo ni kama mahsuba, ni kama amesimama, haihesabiwi kwamba sasa amezidi tena 33, 34, 35, la, pale amesimama pale pale kwa 33. Kwa hivyo anasema laysat mahsubatan, sio yenye kuhesabiwa, min umrihi, katika umri wake. Fahiya kahayati alarwah, ni kama uhai wa hizi nyoyo, la yahtaju fiha, hazihitaji limakulin, chakula, wa mashrabin, na kinywaji. Waqila, na kuna kauli nyingine yasema kwamba, kauli ya kwanza yasema kwamba Nabii Isa huko aliko hali wala hanywi, kwa sababu yuko katika maisha ya arwah ambapo kwamba hazihitaji kula wala kufanya nini, kunywa. Lakini kuna kauli ambayo kwamba yasema qutuhu, chakula anachokila huko Nabii Isa alayhi salam, atasbihu, ni kuleta tasbih, kal malaikati, kama malaika wanavyokula. Chakula cha malaika ni kusema subhanallah, yani kumuadhimisha na kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi wakasema pia Nabii Isa huko aliko akileta tasbihi ndio chakula chake kabisa. Wa huwa hayyun, yuko hai Nabii Isa, ila ayanzila, mpaka atakaposhuka, ila al-ardhi, katika ardhi, fi akhiri zaman, katika zama za mwisho ambazo kwamba tuko karibu kuelekea. Sasa hapa swali yaweza kuja, kwa nini Nabii Isa aliinuliwa akiwa na miaka 33? Hapa wanazuoni wanatuambia kwamba mwanadamu anapozaliwa, kuanzia kuzaliwa mwanadamu ana grow, anakuwa kila siku mpaka mwanadamu akifika miaka 33 anawacha kugrow, inakuwa hakuna kukua tena. Hapo ndio mwanadamu ana stick for 7 years. Kuanzia 33 years mpaka 40 years mwanadamu hakuna kugrow, aendelei kuwa mkubwa. Nikizungumza kuwa mkubwa simaanishi masala ya mwili mtu kunona ama kukonda, la, twamaanisha kugrow ile physically ambayo kwamba una grow kuanzia udogoni. Kwa hivyo kuanzia udogoni wewe una grow, una grow, una grow mpaka ukifika 33 unasimama pale, hakuna kugrow tena. Utasimama for 7 years mpaka ufike miaka 40. Ukifika miaka 40 sasa sio kugrow tena, sasa waanza kushuka chini. Yani ukifika miaka 40 waanza kuelekea nini? Waanza kuelekea chini. Yani sasa waanza kurudi katika ardha lil umr, waanza kurudi katika umri wa ambao kwamba ni dhalilifu. Waenda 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 waenda, ukianza kupungua ukipungua ukipungua mpaka yafika mauti yako wewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo Nabii Isa kuchukuliwa akiwa na miaka 33 ni kwa sababu hapo ndio mwisho wa kugrow mwanadamu. Kwa hivyo miaka alikuwa yeye tayari ashafika ile peak ya mwanadamu kugrow, ndio Mwenyezi Mungu akamchukua na 33 years ili amweke kule awe amesimama hato grow, kama venye sisi tukifika 33 hatu grow, na yeye kule hato grow mpaka atakaporudi aendelee na maisha yake kama kawaida alivyokuwa amechukuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah mpaka hapa iwe tumekoma na tumemaliza episode ya 17. Insha Allah katika episode inayokuja tuzungumzie Yaliyotokea baada ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam kuchukuliwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
عيسى ابن مريم يا حبيب محمد، بشرت يا روح الإله بأحمد، صلى عليك الله في عليائه. يا ابن البتول خليل كل موحد، صلى